Yes, mambo ni vipi? Kama kawaida, simulizi yetu inaitwa Natalia. Kama ni mara yako ya kwanza kutizama katika chaneli yetu ya VamTv Online, hakikisha una subscribe. Ikumbukwe hiki ni kipande cha 12. Pale ambapo tuliishia katika kipande cha 11 ni hapa. Baada ya kuondoka pale club, Rabson alinipeleka lodge. Asingeweza kunipeleka nyumbani kwa sababu yeye na Dennis wala haziivani, hawapatani yani kabisa. Kule lodge ndiko nilikopanga kumalizia mpango wangu mzima. Usiku ule nilipanga kuuteka moyo wa handsome Rabson. Je, nini atakifanya huyu binti Natalia? Kikubwa ndio hapo tunaanza. Baada ya kufika lodge, Rabson alishuka kwenye gari akaenda kuulizia chumba. Baada ya hapo alirudi kwenye gari akanibeba hadi chumbani. Bado nilizidi kumuigiza kama mtu ambaye sijitambui, lakini ukweli ni kwamba sikuwa nimelewa, nilikuwa vizuri kabisa. Rabson baada ya kunifikisha kwenye loji, chumba ambacho alinilaza kitandani, akanivua viatu vyangu. Baada ya hapo akanifunika shuka vizuri. Alimaliza yote hayo, aliketi pale kitandani akaendelea tu kunitizama. Sijui hata ni kitu gani alichokuwa anakiwaza kichwani kwake. Alikaa kimya kwa muda, kisha akatoa simu yake akampigia Ima, yule houseboy wake kwa nyumba yake. Alimwambia Ima kuwa hakikisha umefunga geti vizuri kabla ya kulala. Mimi sidhani kama nitarudi nyumbani, we funga tu ulale. Nilivyosikia hivyo kichwani nilijisemesha, yes, leo mambo yataeleweka tu huku chumbani. Rabson baada ya kumaliza kuongea na simu aliweka pembeni, kisha yeye akaendelea tu kukaa zake kimya pale kitandani. Nilivuta subira hadi mida mibovu, mida ambayo hata Rabson alikuwa tayari kashaianza kupitiwa na usingizi. Usiku mida kama ya saa 4 hivi nilianza kujigeuza geuza pale kitandani. Bado nilikuwa kwenye maigizo, sikuamka moja kwa moja papo hapo. No, nilianza kujigeuza kitandani pale kama mtu nayezitafuta kumbukumbu. Kule kujigeuza kulimshtua Rabson usingizini. Aliamka haraka akaniita Natalia. Kusema kweli, ile sauti yake ilinisisimua mno. Viungo vyangu vyote vya mwili vilipata msisimko mkali sana. Rabson alinisogelea akanifunua ile shuka. Alivyonifunua ile shuka, kile kinguo nilichokuwa nacho kimejitoa kwenye nyonyo, yaani vinyonyo vyote vilikuwa nje nje. Si mnajua nguo za klabu zilivyo eh? Baada ya Rabson kuviona vinyonyo vyangu, alinifunika ile shuka haraka, kisha kaniambia, Natalia, I'm sorry. Aliongea huku kichwa chake akiwa amekigeuza upande mwingine. Sikuongea naye kitu chochote, niliendelea kubaki kimya. Kwanza hapo tayari nilikuwa nishaanza kuharibika kwa upwilu. Baada ya hapo Rabson kuona niko kimya, alinigeukia akaushika mkono wangu, mi nikatulia tu, nikawa namwangalia. Mwanaume yule alianza kuhangaika, mara anishike mkono wa kulia, mara wa kushoto, mara aanze kuvunja vidole vyangu. Yani kitendo tu cha kuviona vile vinyonyo vyangu tayari ubongo wake ulivurugika. Niliendelea kukaa kimya, nikawa hata simsemeshi. Rabson aliniita kwa sauti ya chini sana, akaniambia, please Natalia, nakuomba uongee chochote. Mai wenu kwenye ubongo wangu nilikuwa tu na imagine ikitokea Rabson akanizamisha dudu yake kwenye K yangu, vilivyo vile nitakavyojisikia utamu. Du, kiukweli nilitamani tu kusuguliwa naye. Nilitamani tu anidu tena anidu, nipate na mimba kabisa, ikiwa kigezo cha mimi kuweza kumteka yule jamaa. Nilimpenda kupita kiasi. Usiku ule nilichokifanya, nilijivua ile shuka yote, mwili wangu ukabaki wazi. Kinguo nilichokuwa nacho kusema kweli ni cha kizungu sana. Nikisema cha kizungu mnaelewa, yani ni nguo ya uchi uchi tu. Baada ya kujitolea ile shuka, Rabson hakuweza tena kuyakwepesha macho yake. Alibaki ameyagandisha mwilini kwangu bila hata kuyapepesua. Ikumbukwe hii ni simulizi ya Natalia. Sasa mimi si Natalia, lakini nimevaa kama mimi Natalia. By the way, twenzetu. Yaani alionekana kama kitu kilichonaswa na sumaku.
Aliniangalia kwa macho fulani hivi. Nilichokifanya ni kuendelea tu kumtamanisha Rabson. Nilianza kujipapasa kwenye nyonyo zangu maksudi tu Rabson aendelee kupagawa na kuganda pale kama mtu asiyejiweza. Niliendelea kujishika shika nyonyo zangu, nilikuwa nazibinya kwa hisia sana. Rabson alishindwa kujizuia, aliunyosha mkono wake akaanza kunipapasa mapajani kwangu. Alikuwa ananishika taratibu huku macho yake akiwa ananitizama mimi usoni kwangu. Jamani, nilikuwa nasikia utamu usioelezeka. Niliyapanua mapaja yangu, lengo langu nilitaka anishike shike pale kwenye tamu yangu. Rabson aliinama pale kifuani kwangu, akaanza kuninyonya kwenye chuchu zangu. Nilishindwa kuendelea kukaa kimya. Girls, nilianza kulia kwa miguno mahaba ile. Niliushika mkono mmoja wa Rabson nikauelekeza kwenye pale kati kwenye tamu. Alianza kunisugua sugua na kidole chake pale kwenye kisima changu. Hakuishia hapo tu, Rabson aliweka chupi yangu upande kuanza kuinyonya kwenye kei yangu. Nililoa kupita kiasi. Suruali ya Rabson ilizidi kutanuka pale katikati. Niliupenyeza mkono wangu katikati ya suruali yake pale, nikaanza kuchokoza ule mhogo wa jang'ombe uliokuwa umefura kupita kiasi. Rabson alianza kujikunja kunja, nami niliendelea tu kusugua sugua ule uume wake. Nilimsugua hadi pale kwenye suruali yake pakapata unyevunyevu. Nilianza kuhangaika na zipu kwenye suruali ya Rabson. Lengo langu nilitaka kuifungua zipu yake ili niweze kuichomoa ule uume wake nje, niendelee kumeseji kwa kujiachia kabla sijafungua ile zipu. Rabson alishika mkono wangu akanizuia nisifanye vile. Nilimwambia Rabson, please nifanye hata kwa sekunde tu. Hii ni simulizi ya Natalia. Kikubwa kama haujaanza pamoja nasi, ukianza mwanzoni kabisa utamwelewa Natalia ni nani katika hii simulizi. By the way, twenzetu. Baada ya sekunde tu chache, Rabson aliniambia, na kuhurumia mpenzi, wewe bado mdogo sana, nitakuumiza eti. Kwa mara ya kwanza akaweza kuniita mpenzi. Nilimwambia no baby, sio padogo wala we jaribu kuingiza uone. Inaingia vizuri tu, shida sikutaka kufail mtihani alionipatia rafiki yangu Serena. Nakumbuka tageti yetu ilikuwa ni mimi nihakikishe nimelala na Rabson na nihakikishe nampagawisha kwa penzi moto moto na ikiwezekana na mimba ni bebe. Niliamka nikaifungua zipu ya suruali nikauchomoa ule uume wa Rabson. Niliuchomeka mdomoni haraka na kuanza kusugua mdomoni kwangu. Ni mkubwa, uliingia hadi kooni, ilibaki tu kidogo nitapike. Baada ya Rabson kuona uume wake hautoshelezi mdomoni kwangu, aliuchomoa akautia kwenye tamu yangu. Alianza kunisugua juu ya mashavu yangu ya kei na kwenye kisima changu. Niliendelea kulilia dudu yake. Nilitaka aichomeke kule katikati ya tundu lenye utamu ili anisugue. Sikutaka kabisa kuendelea kusubiri kwa sababu tayari nilikuwa nimesha kuiva kila kitu, kila eneo. Rabson aliingiza uume wake ndani ya tamu yangu. Aliniingiza taratibu, akawa ananisugua na kuuchomoa. Alionekana kuzidiwa sana na hisia za hata sauti yake ilibadilika eti. Rabson aliendelea kunisugua mdogo mdogo ili nisiumie. Imagine alishindwa hata kuniangalia machoni, aliona aibu eti. Jamani, the way alivyokuwa ananitia nilizidi kupagawa zaidi. Dudu yake ni tamu sana. Nilimuita Rabson majina yote ya mapenzi nikayamaliza. Jamani, ili alijua kunisugua kunako. Rabson alinifanyia hadi nikalia. Dudu lake sio la mchezo mchezo, na ukizingatia ni kijana mwenye nguvu za kutosha, nami bado kwake nilikuwa kadogo. Alinikunja staili zote alizotaka. Rabson alionekana kuvutiwa sana na tamu yangu. Hakuchoka, alikuwa anakojoa na kurudi. Ilifika hatua hadi nikalia, nikamwambia baby, inatosha, utaniua eti. Kila nilipomzuia yeye ndo alizidi Kasi kunisugua muhogo na muhogo wake. Muhogo wa Rabson ulikuwa na utamu uliopitiliza. Nilisuguliwa hadi nikaanza kuhisi kwenye tamu ni kama vile panawaka moto. Rabson alinitia hadi akatosheka. Baada ya Rabson kutosheka, aliniambia, "Natalia, siku nikikukuta na mwanaume mwingine nitaua." Yamekuwa hayo. Niliona aibu. Moyoni nilifurahi kwa sababu nahisi kabisa kuwa tayari mipango yangu ya kumnasa Rabson ndio imeshafanikiwa. Ikumbukwe huyu Rabson ndiye aliyemsaidia Natalia kupata maisha huko jijini Dar es Salaam mara baada ya kutoroka huko nyumbani kwao Arusha, Kilimanjaro. Na Arusha ndiko alikuwa anasoma shule Natalia, lakini aliamua kutoroka kwa sababu boyfriend wake aliyempatia mimba alikataa, na hivyo ikabidi sasa boyfriend huyo amtishie Natalia, na Natalia akaamua kuondoka huko ili azame Dar es Salaam kutafuta maisha. Ndipo alipokutana na Rabson kwenye gari, ndipo Rabson wakawa mabesti na kwenda kumsaidia, ingawa alikuwa ni binti, akamsaidia hadi alipata mtoto wake. Kubwa, ili uelewe, unaweza ukaanza mwanzo ili tuzidi kuwa pamoja hadi simulizi hii inapoishia. Thank you.